Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu na watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania, tunapenda kutoa pole kwa wanafamilia wa kiongozi katika eneo la Mbezi, kiongozi wa ofisi ya serikali za mitaa aliyeuawa na watu wasiojulikana. Tunapenda pia kutoa pole kwa mkurugenzi wa halmashauri eneo hilo kwa kuondokewa na mfanyakazi wake. Kama mtandao tunaamini kabisa kwamba viongozi wana nafasi kubwa sana katika jamii kutatua changamoto za wananchi, kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini pia na ustawi wa jamii. Kitendo ambacho kimetokea kwa kiongozi huyu kuuawa kikatili akiwa ofisini ni kitendo ambacho kinatishia uhuru, usalama na kujiamini kwa viongozi wengine wote wa serikali za mitaa hapa nchini. Kwa hiyo tunapaswa wote sisi kama watetezi wa haki za binadamu kwanza kukemea tukio kama hilo, lakini la pili kulishauri jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya mamlaka kuhakikisha kwamba wahusika wanakamatwa, wanafuatiliwa, wanakamatwa na wanapelekwa katika vyombo vya haki ili kuzuia matukio ya namna hiyo yasiendelee kujitokea na kufanya viongozi wetu hawa wakawa na hofu na baadaye wakashindwa kufanya majukumu yao ya kila siku. Watakuwa wanashindwa kutatua matatizo ya wananchi, watakuwa wanashindwa kusimamia miradi mbalimbali ya wananchi inayokwenda kule vijijini. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwamba wote kwa pamoja, wananchi, taasisi mbalimbali, tukemee swala hili kwa sababu likiachwa likapita kama lilivyo, madhara yake ni makubwa sana kwa viongozi wengine. Wataendelea kuwa na hofu, watashindwa kwa mfano kutatua migogoro mbalimbali ya kijamii wakihisi kwamba inaweza kuwakuta kama ilivyokuta wenzao. Kwa hiyo wote kwa pamoja kama jamii tunapaswa kuungana kukemea swala hili, kwa sababu wale ni viongozi wetu, ndio viongozi tunaoishi nao huko mitaani, ndio wanasikiliza kero zetu, ndio wanatatua migogoro yetu baina ya wananchi na wananchi. Sasa isitokee wananchi ambao labda pengine walikuwa katika kusuluhisha migogoro yao wakaona kiongozi labda ndio sehemu ya mgogoro na kwenda kuchukua hatua kama walizozichukua. Kwa hiyo tunapaswa kukemea kitendo kama hichi. Ni kitendo ambacho ni cha kidhalimu, ni kitendo ambacho kinakwenda kabisa na misingi ya utawala bora, kinyume na haki za binadamu, na wakati wote ule masuala yote ya sasa hivi ambayo yanahusu masuala ya kuzingatia sheria na taratibu na haki za watu ambao tunao mamlaka ya kutuongoza, basi tunapaswa kuona kwamba hili ni swala ambalo halipaswi kuendelea kuwepo katika nchi yetu, lakini katika maeneo yetu tunayoishi, kwa sababu tunataka tuwe na jamii ambayo imestaarabika, jamii ambayo inapokuwa na tatizo lolote lile tunafuata taratibu za kisheria kutatua matatizo yetu na sio kwenda kuchukua hatua ambazo zimechukuliwa dhidi ya kiongozi huyo wa serikali ya mtaa katika eneo la Mbezi. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunasikitika na tunakemea, lakini tunaomba vyombo vinavyohusika na kushauri vyombo vyetu vya husika visimamie masuala haya yote kwa ukaribu, lakini pia tuangalie namna gani tunashauri ikiwezekana kwenye ofisi zetu hizi za kata angalau kuwepo na wanamgambo ambao wanakuwa mara zote wapo katika mitaa yetu, angalau mara kwa mara kupita kupiga doria na kuangalia hali ya usalama katika maeneo hayo ili kuboresha usalama wa watendaji wetu. Viongozi wa serikali za mitaa ndio viongozi wa wananchi. Viongozi wa serikali za mitaa ndio viongozi ambao wako karibu na wananchi na ndio wanasikiliza kero za wananchi za kila siku. Kwa hiyo ni watu ambao wanapaswa kulindwa, ni watu ambao wanapaswa kujaliwa zaidi, kwa sababu ndio viongozi wetu wa kila siku. Ndio mtu akiamka akikuta migogoro na jirani yake, mtu wa kwanza kumkimbilia ni viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni watu wa muhimu sana, lazima tuwalinde, tuwaheshimu, tuwawekee mazingira mazuri ya kufanya kazi ili haki za wananchi zingine ziweze kupatikana kiurahisi.